Yesu wa Tongaren alifikishwa mahakamani mjini Bungoma saa 4 asubuhi baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma hiyo jana. Leo ilikuwa ni uamuzi wa mahakama kuhusu ombi la upande wa mashtaka la kutaka Eliud Wekesa azuiliwe kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi.
We have miscellaneous.
Hata hivyo, hakimu Tom Lando ameamrisha DCI kufanya uchunguzi kwa muda wa siku 4 wakati ambapo Eliud Wekesa atakuwa korokoroni.
I will therefore grant the application and allow the prosecution only 4 days instead of the requested 7 days to conduct their investigation and finish their investigation.
Idara ya upelelezi kwa muda huo wa siku 4 itachunguza akili ya mhubiri huyo pamoja na dhehebu lake na makazi yake.
They have reason to believe that the suspect herein is not mentally stable and they sought for orders that he be sent to hospital for mental assessment.
Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena tarehe 16 mwezi huu. Yesu wa Tongaren amewataka wafuasi wake wawe na subra.
Wawe wavumilivu, maana kilicho na mwanzo kina mwisho pia, na mara nyingi hunena nao, ukanga mwororo haufi kabla haujakamilika.
John Makuba, K24, Bungoma.